Hajavutaga bangi, Yesu hajalaga mirungi, Yesu hajapigaga tungi, Yesu alichukua dhambi, Yesu tuzidi kumsifu, Yesu alifufua wafu, Yesu akaponya vipofu, Yesu sifa na utukufu ni kwa Yesu, ukimbilia kwa Yesu.
Kwamba sipendi bebe kubwa kubwa zile kinali cute. Mtoto mafuta huwezi mfananisha gana kend. Sura laini mpaka nikimwona gana sweat. Njoo kwangu mama na true love wala si act. I'm out.
Tuongee na wadau wengine ambao wako maeneo haya kwenye SG Resort msimu wa BSS msimu wa 14. Bana, mambo ni aje?
Hakika baba wangu kama lembe.
Kama kawa. Umekula kipasta mwanangu.
Iko wazi kabisa, hii inaitwa kizazi katili yenyewe.
Unaitwa nani? Kwa nini kizazi katili?
Kizazi katili ni baba wa hii kizazi. Unajua sasa hii tuko kwenye hii kizazi yenye kizazi inafanya kazi. Kizazi katili ni kizazi, yani hii kizazi yani, si unaelewa na hii kizazi katili ni jina unique na ni attention kwa watu. Mtu akisikia kizazi katili why? Usikie mwenyewe anauliza kwa nini kizazi katili ya. Kizazi katili kwa sababu lazima uniulize na tamani kunijua, ukinijua kizazi katili mimi nina vitu vizuri. Sio kwamba ni uhuni wala nini. Uhuni ni werevu. So ule werevu ndio ambao niko nao, sio ule ukumbavu. Yenyewe nina vitu vizuri. Umeona nimekaa kama pasta hivi. Yenyewe ninawakilisha hii vazi la juu, nawakilisha ngoma yangu inaitwa Rankada. Ni ngoma ya ibada. Nilifanya na hizi nguo nyeupe nini. Sema hapa chini nimewaibia kidogo kodi moja ya ngoma yangu mpya inaitwa Yesu. Coming soon inakuja. Hapa nimewaibia hii kodi moja tu. Unyama. Sema nini? Ili vazi ndo Rankada. Tuko kwenye uwepo wa Rankada bado. Kama mtu hajaview YouTube aingie kizazi katili acheki Rankada. Unyama.
Okay, mmoja fanya kitu gani maeneo hapa SG siku ya leo?
Kama leo yani nimekuja kufanya mashindano. Hata sio, siwezi kusema ni mashindano kwa sababu mimi nimekuja kuchukua hela. Sio mashindano kwa sababu wa kushindana nao hapa hakuna kabisa mwanangu. Yenyewe si umeona nimechukua mpaka ile lizaga la kufuta nyayo zao, maana hapo kanyaga hawezi kukanyaga kabisa.
Naam.
Ni kama lembe.
Au sio?
Baba.
Bana mdau, mambo vipi?
Full my man gani?
Kama kawa.
OG my man.
Unaitwa nani?
Naitwa Chamchicho Ganzi from Congo ba man.
Cha mchezo Ganzi. From Kongo Bazeni. Unaona umevaa
Natoka Congo na sio Congo DRC wala Congo Brazzaville, Congo ndani ya TZ, kisiwani my man.
au sio? Unaona umekula kodi fulani hivi za kinyama.
Apollo moja.
Hem, tulize kwanza juu mpaka chini. Idea ya kuvaa hivi nani amekupa?
So idea sema mwenyewe si mjuzi na mchuuzi. Kama na maswala yote hapo kicheki hapo chini kwanza. Hii ni Bea Fortune na Bamblai. Tena ya 2023 mwezi wa 3 mkali. Hapa juu kicheki nimetoka kwa Mama Mboni hapa. Yaani hapa nimekula hii kodi kwa Mama Mboni sio chini ya milioni 30. Nimevaa gari mameni hapo chini ni minor. Babake tunafuata moto, moto imelia hapa kwa hiyo tunakuja kusikilizia moto tunafuata tuangalie kama tunatoka nao magongo hata tule Christmas na mwaka mpya kwa upepo mkali. Tuko vizuri babla leo majaji wajipanga maana ni kifo juu ya msiba. Ni mazishi yanafuata.
Unaimba unachana?
Baba mimi si rapa hatari sana. Muulize kamanda hapo anasikiliza.
Tupe kionjo cha nyimbo yako mtazamaji ni kuona.
Oh, nataka makionjo mame. Mimi ndo yule yule nikusamini, unisamini, unamini, nikuite mame, nikutunze siku zote zile tena maishani. Vile ninavyokupenda natamani nikuweke ndani, yani unipe penzi usinipe penzi kiduchu penzi la dirishani. Unipe mpaka lini changanye ili nifanye nikiwazumu wengine nisiwaone kwenye ramani. I'm out. So kwamba sipendi bebe kubwa kubwa zile kinali cute. Mtoto mafuta huwezi mfananisha gana kend. Sura laini mpaka nikimwona gana sweat. Njoo kwangu mama na true love wala si act. I'm out.
Nakubali mwanangu.
Makini mame.
Kwa kumalizia pasta.
Kizazi katili.
Tupe kionjo cha nyimbo yako ambayo utakachoenda kuimba siku ndani kwa siku ya leo.
Kwa nitakayoenda kuimba ndani sitakupa, lakini nitakupa kionjo ya ngoma yangu nyingine hata mpya hiyo. Yesu, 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 Yesu. Yesu, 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 we unamjua Yesu? Yesu unamjua Yesu? Ai, hajavutaga bangi. Yesu hajalaga mirungi. Yesu hajapigaga tungi. Yesu alichukua dhambi. Yesu tuzidi kumsifu. Yesu alifufua wafu. Yesu akaponya vipofu. Yesu sifa na utukufu ni kwa Yesu, ukimbilia kwa Yesu. Hii bana.
Nakubali mwanangu, au sio?
Unyama kitu.
Nakubali mwanangu. Bana, hawa ni wadau moja kushiriki BSS msimu wa 14. Tukutane ndani. Jina langu ni King Mohamed na hii ni In The Box Get to Know. Tapiga story mbalimbali na wadau ambao wako maeneo haya. Mmoja kufanya kitu gani? Usisahau kusubscribe, kulike na comment. I'm out. Ciao.